Anaendelea kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu huu ambao unatarajiwa kuanza mapema mwezi wa 8. Ameshusha chuma kingine hapa, Keletso Makgalwa. Hatari huyo mtu, kama hujasoma Kiarabu jina litakushinda tu.
Kwanza nimpongeze sana mwekezaji wetu, tunaona anachokifanya, tunafarijika sana wana Simba. Hii ndio focus ya wana Simba, na ukimuuliza tu mwekezaji wetu anakuambia Simba nataka kwenye klabu bingwa ya Afrika tuwe nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yani hiyo ndio focus yake sana.
Ya kwanza, ya pili.
Ya pili, yani katika ile kafu, yani ndio focus yake sana mwekezaji wetu, na ndio sajili anaofanya. Tunakwendaje sisi huko? Lazima tuna quality kama ile pale. Binafsi nazidi kufarijika, nafarijika sana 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 sana, na kesho Mwenyezi Mungu akijalia kwangu mimi lazima ndio niendeleze zile zile ibada yangu, na kwa miaka 14 na miezi 3 na Jumapili ya 3 bila kukosa hata Jumapili moja. Focus ya wana Simba ni dua, tuna sala. Hii saa 7 mchana wewe uielewi, watu wakitoka zao kwenye ibada wanasubiria jambo. Jina halijatoka tayari tushalipiga kwenye dua. Binafsi nafarijika, nafurahi mno, nafurahi sana. Usajili wa viwango vya VVIP.
VVIP.
Jambo la heri, jambo la faraja. Bro, ile Simba ya maziwa na asali ndio hii ninayosema siku zote, ninayoimba siku zote ndio hii Simba ya maziwa ya asali. Ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, ndio hii bro. Kwa nini nasema vipofu wanaona? Hata wale walikuwa wanaibeza Simba Sports sasa hivi kila mmoja anajua kabisa Simba ndio maana yake.
Macho kodo sasa hivi. Midomo wazi.
Viziwi wale walikuwa wanabishabisha tu, hamna, ndio hii sasa unaiona.
Bwana.
Binafsi ni jambo la faraja, jambo la heri. Huwezi ukawa na jezi kama ile aliyotuletea Jeruti ya pre-season, nafikiri mwenyewe umeiona eh? Lazima uwe na wachezaji wenye quality kama hii. Yaani kila mchezaji akiona sasa hivi mwenyewe anataka je Simba Sports. Bro, jambo la faraja. Wana Simba tuna enjoy mno, tuna enjoy sana, tuna fly mno. Kona zote watu wana enjoy bro.
Sasa.
Ya.
Bwana, pasi milioni mchezaji ametambulishwa, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazua gumzo ambacho kinaendelea kuteka hisia za watu wengi ni kutokana na rekodi zake. Ukichukua kuanzia msimu wa 2017 18 mpaka huu ambao umetamatika 2025 26, amefunga jumla ya magoli 13 tu na asisti 15 kwenye michezo 153. Mnahisi atawafikisha kwenye hii nchi ya ahadi ambayo unaizungumza saizi pasi milioni?
Ndio target yetu, ndio target yetu. Mtu anatoka kule kwake anakuja kwetu. Simba Sports unajua ni timu kubwa. Kule alikotoka watu wanachukulia poa, lakini sisi tunaangalia kule kwenye kule alikotoka. Unajua kwa mfano kama kuna wachezaji wa kina Riba Sergei, eh? Wengi walikuwa hawajui, wakina Iso Teaula wengi walikuwa hawajui. Wamekuja ndani ya Simba Sports watu kumbe kuna mashine hizi umeona hiyo eh? Hata Solomon Mwalimu watu wengi walikuwa hamjui, hata ndio maana hata dada akasema bwana aje huku kwa hivi na hivi, ndo kaja kwetu watu wakamjua. Hata huyo Chama mpaka walikuwa wanamtamani wale timu walikokwenda kule nani wale wa kipindi kile Berkane nini, baada ya kuona vitu alivyovifanya Chama. Kwa hiyo huyu kaja kwetu sasa na yale mambo ya Chama
Acha bwana.
Bro, nimemfuatilia huyu jamaa.
Keletso, eh.
Huyu jamaa nimemfuatilia.
Ni winga lakini.
Ni winga lakini ana winga ambaye ana vitu vingi.
Mchana mwingi.
Ana ball food, ana ball balance, ana ball technical, ana ball blowing, ana ball dancer, yani ana bibizi hizo trdadi. Ana ball shooting anaye vile vile. Nimemwangalia ma clip yake na timu yetu jinsi ilivyo na Steve Barker na mambo anayofanya ule udambu udambu na vionjo na vingine vingine na vikilombwezo. Bro, tumepata bonge moja la mtu winga Teresa. Winga mwenye mambo mengi. Unajua bro, nachotaka niwaambie sawa na Simba zangu. Ile mipasi mimi nahesabu, una mmoja wapo vivyo kuongezea ile mipasi. Performance ya Simba yetu, timu yetu jinsi ilivyo, pasi zinakuwa nyingi sana. Yaani ni vitu viwili ambavyo wengi wanakuwa hawaelewi, hasa timu zetu za hapa. Simba Sports ndio timu pekee ni waumini wa kupiga pasi. So waumini umelikamata pira unaanza kukimbia nalo, hapana.
Nyasi sasa.
Kaja kwetu sisi hapa anapata pasi, anawachia, anamwachia mwenzake, usiung'ang'anie so wako, huu hapo kampa, kamwachia yule, imeondoka. Steve Barker ndo anatoka pira kama hilo hapo. Tumepata mwalimu mwenye redio ile juu, na asilimia kubwa wachezaji wengi tuliowachukua Simba Sports, pointi kubwa yeye ndo ka pointi Steve Barker.
Yeye mwenyewe anataka huyu.
kocha Ndio maana yake.
Niletee.
Ukileta kaleta.
Nampongeza sana Mo, nampongeza sana Mo. Nilimuona msibani, sikupata ile nafasi ya kumsogelea eneo lile sababu tulikuwa bado kwenye majonzi, tumepoteza jembe kwelikweli. Idi Kajuna ni mashine ya watu, mtu wa football kwelikweli bro.
Mtu wa mpira miaka 11 kwenye mpira.
Kwa hiyo sikupata bahati ya kuwa karibu pale na Mo kwa sababu ndio pilika pilika za msiba. Nikaona hapa tuko msibani, yeye kaja kwenye msiba na mimi vile nimekuja kwenye msiba. Tumekutana, unajua kukutana kwenye msiba akili yenu wote inakuwa iko katika kimsiba msiba, lakini kwa hili analofanya Mo nampongeza sana.
Kwenye msiba.
Na hii alichokifanya mjomba Jeruti ile Mrangira ile uzi ya pre-season nilivyoiona sasa huku kwenye sasa hii yetu ya kuvaa sisi, mimi nachotaka niwaambie ile ratiba aliyowekea ile pale aliweka Jeruti ile ya watu wakanunue zile bando si 660 wakanunue kwa 32,000 32 wakanunue waje wauze 45. Uzi na imani kabisa utakuwa wa hatari kupita maelezo.
Biashara ipo.
Mungu mimi akijalia nitakuwa balozi wa kukemea jezi feki katika mkoa wa Arusha, katika jiji la Amos Makalla, mzee wa Pila Sapeda, katika eneo la Arusha pale mjini na kona zote zile.
Sawa sawa. Bwana wewe.
Tena nitasogea mpaka kule Arusha ile Babati yote nitakuwa nazunguka zunguka kote kwenda kuambia watu nunueni jezi original. Nitakwenda kukemea sana sana watu wanunue jezi original. Wanaponunua jezi original, sikatuletea, alituahidi atatuletea Eriza Mlangira Jeruti, katuletea kweli Eriza. Sasa kama watu wakinunua zile jezi original sawa sawa, sio kashanga sema bwana Simba mimi kama ndege mtaleta na ndege kwa ajili
Acha bwana. Wewe basi wewe.
ukakuta tena ndio maana yake tukakuta tena tuna aeroplane.
Watu wa nyumbani.
Tuka tuna aeroplane haina tena kuchimba dawa huku kwa chini kwa chini. Oh, mahindi choma vipi? Ah, itakuwa hamna. So ukiwa na aeroplane tena haina hindi choma, unakuwa uko juu kwa juu. Kwa binafsi nachotaka niwaambie wana Simba zangu, tununue jezi original. Tunaponunua jezi original, hata yeye mzabuni wetu wa jezi anakuwa anapata riziki. Anapata riziki na yeye anatufanyia mambo mengi. Yeah.
Pasi milioni watani zako jana Young Africans wametambulisha wachezaji watatu, na wachezaji hawa bwana wana asili ya Afrika, lakini mmojawapo amecheza Ufaransa. Balaa jingine mjini, watu wanawatikisa sana.
Jana unajua kulikuwa kuna ngumi kule nani? Kulikuwa kuna ngumi kule. Vitasa vile mangumi ngumi kule. Sasa mimi unajua nilikuwa kama na usingizi usingizi. Kustuka, sema huyu bondia gani tena naingia hapa tena pambane na nani? Nikamuuliza shangazi yako. Huyu bondia gani? Anapigana na nani? Kiangalia mtu kaeka mkono namna, kiangalia huu mkono sio wa bondia yule, mkono sio wa mpaka asubuhi ndo nikajua kumbe wamesajili. Akili yangu yote mimi nikajua mimi ni mabondia ambao watapanda baadaye.
Kuna pambano.
Wanapambana baadaye. Unajua mimi unajua ni mtu wa football Mangumi ngumi yale wapo mashabiki, lakini mimi kwenye mangumi ngumi yale sipendi tu kwendaga kuangalia, sipendi nione mtu anapigwa ngumi huku anapiga, yaani inakuwa na roho ya huruma huruma. Lakini nimekuja kujua mimi asubuhi kwamba ndo wachezaji, lakini akili yangu yote, focus yangu yote jana nilikuwa najua mambo ya ngumi ngumi yale, maana unaona mtu kaeka mkono namna hii. Sasa mchezaji mpira anapoweka mkono namna hii unategemea ukiangalia mkono namna hii.
Si ndo ball balance unaosemaga?
Sasa ball balance inategemea foot, kwenye foot. Kwenye miguu hii.
Hapo kidogo kikapini.
Sasa hii wapi bwana wewe Chama wewe na mkono namna hii uliona wapi bwana? Ndio mpira.
Umemuonaje?
Mchezo wa mpira utakiwa uwe na maguu, yani uonekane kama bouncer bouncer. Nikakumbuka walikuwa na ile Papa Molinge.
Umemuona Molinga?
Na alikuwa na mbavu mbavu. Binafsi nilipokuja kugundua asubuhi kumbe amefanya usajili, ndo kumbe usajili. Unajua nao wanacheza klabu bingwa.
Yes.
Wanacheza?
Klabu bingwa.
Sisi tunacheza klabu bingwa ujue. Kwenye klabu bingwa mimi nakuaga na timu yote hizi zetu za hapa.
Una support hizo.
Wasajili wachezaji wa klabu bingwa, silete wachezaji ambao labda wamekuja labda kuonyesha tumili na nini, inakuwa sio picha nzuri sana. Bodi ya ligi na TFF wamejitahidi, wameutengeneza mpira. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye klabu bingwa heshima lazima iwepo. Unajua focus yetu sisi masports mpaka usajili tunaofanya ile robo robo ile tushaikinai, tushaichoka.
Hamtaki tena.
Hatutaki kabisa, hakuna mwana Simba.
Yenu ni so story.
Lakini wenzetu kwenye robo robo ile naona ndo azi yao. Kwa binafsi Mbele ya safari tutaona nani aliovuna, aliopanda kisasa akavuna sasa. Sio kama labda ndo umeona mwenyewe umepanda mpunga baadaye unakuja kuvuna, kumbe sigara bwege.
Chali.
Ndio maana yake. Binafsi napongeza kwa alichokifanya, kama wenyewe wameona wachezaji wao watawafikisha nchi hadi sawa, mbele ya safari tutakutana.
Amemchukua MVP bwana kutoka ligi ya Zambia, Albert Kangwanda. Bonge moja la mtu. Yule amemkaba Enzo Fernandez.
Nilimuuliza, nilipata bahati ya kumuuliza Chama. Nataka niwaambie wana Simba zangu, nilimuuliza Chama. Unajua mimi habari za Zambia kwanza huwa namuuliza Chama, bwana vipi? Akache, hapo vipi mjomba vipi?
Anko vipi mjomba? Mjomba, mjomba.
Maana jana baada ya kuvaa ile juzi, wakati anavaa ile jezi ya Jeruti, kuna kitu kwenye ile jezi wewe hujakijua. Baada ukivua jezi ile kuna akachota maji, kuchota maji, akafungulia maji. Nikamwambia Chama, vipi pasi milioni hiyo jezi tia kwenye ndoo kwanza. Hapo kashatoka kuvua nini?
Tia kwenye
Kashapasha kaeka kwenye ndoo. Nikabeka kidole nikasikia kumbe ile jezi na madini fulani kama design kama ya joto joto. Maji yalikuwa hadi ya moto.
Imekuwa hita sasa.
Maji jezi ikawa ya moto. Sasa nilipata jana juzi niongea naye jana nikamwambia bwana nasikia MVP huko kwenu Zambia. Aka baba, we acha. Tukisema sana tuonekana mimi mubaya, wache.
Ah, bwana Chama ndo
Mwenye kiranga pewi pole. Wamelivamba.
kwa pale amepigwa MVP.
MVP wapi bwana wewe?
Si ndio MVP lakini.
Wapi bwana wewe? Mimi kama Tomaso ujue bro hadi nikuone. Nikuone kwenye pichi kweli MVP.
Au ndo
Au ndo ya rea akina mjomba Mandala. Mandala naye msanii siku hizi na anaimba nyimbo. Hata kaweka Diamond. Bwana binafsi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema ametuwezesha tumekutana. Unajua kipindi kama hichi bro cha usajili. Tumepumzika muda mrefu, tuko kwenye usajili. Kwa hiyo sasa hapa ndugu yangu bwana tutaangalia nani kasajili, nani kaleta mabouncer, nani kaleta wanamuziki. Ndio maana yake. Ya, tupo.
Kumbe kuna wasanii kumbe.
Wewe mwenyewe uoni bro.
Bwana asante basi.
Ukibeba chizi lazima uchafuke. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa. Ndio utajua kama makalio yana umuhimu gani. Jitesti kikichwa ndio ukifanye kama makalio. Kichwa chini, miguu juu, ndio ufanye ndo makalio bro.
Asante sana.